Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza leo, Mungu ametupa neema tujifunze, na leo nataka nikufundishe unawezaje kupokea upako au unawezaje kupokea mafuta ya Mungu au unawezaje kupakwa mafuta vipi ili utembee katika nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu. Mamilioni ya watu wengi ni Wakristo, lakini ile nguvu ya Mungu hatutembei nayo kama Wakristo, kama watumishi au kama watu wanaomtafuta Mungu. Ndio maana asilimia kubwa ni rahisi sana adui kututesa, kutuumiza, kutuchanganya, kutuharibu, kutuongoza na tukakosa nguvu. Kuna vitu hivi vitatu jitahidi kuvifanya na vitakusaidia. Ukisoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4, maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Sasa leo nataka nikufundishe, unapokuwa unafanya haya mambo matatu kila siku na kwa mwendelezo na yakiongozwa na hichi kitu kimoja kikuu kwenye maisha yako, utaiona nguvu ya Mungu kupita kawaida. Kitu cha kwanza ni ibada au kuabudu. Sifa na shukrani na utukufu unapoutoa kwa Mungu kupitia kuimba, kupitia maombi ya shukrani, kupitia maombi ya sifa au kupitia kumwimbia kwa zeze, filimbi na kwa namna yoyote utakavyoweza kumwabudu Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu ibada inaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ibada inafungua mlango wa mbingu. Ibada inamfanya Mungu awe karibu kupitia mawasiliano ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa duniani. Kitu cha pili unachokihitaji ni maandiko matakatifu. Na maandiko matakatifu yale ni kujitahidi kuendana nayo, kuyasoma, kuyaelewa, kuyatafakari na kuyaishi. Maandiko matakatifu ni kujitahidi kuingia ndani na kuzama ndani kwenye yale maandiko matakatifu. Lakini pia maandiko matakatifu ni kujitahidi kuyaelewa. Kwa hiyo tunaposoma neno tunapata mema. Maandiko yanasema kwamba anayesoma neno anapata mema. Na pia tunaona kwenye Yohana 6:63 Yesu mwenyewe anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unapoenenda katika maneno yake unapata roho, lakini pia unapata uzima. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima tukielewe kupitia neno, neno lenyewe ni nuru na ni taa ya maisha ya mwanadamu ambaye anatembea gizani. Soma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6, tunaona maneno yangu haya ni taa yatakuondoa gizani. Lakini kitu cha tatu unachokihitaji kikubwa sana ni maombi. Maombi au sala. Maandiko yanasema omba katika kusali, amini umepokea atakuwa ya kwako. Lakini pia akasema kwenye Mathayo 7:7, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 6 ule mstari wa 9 mpaka 13 tunaona Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali ili wapate chochote. Lakini kwenye kitabu cha Yohana tunamuona Yesu anawaambia mkiomba lolote kwa jina langu nanyi mtapata, ili mwana atukuzwe ndani ya Baba. Kwa hiyo mawasiliano ya Mungu ya kupokea majibu, ya kutengeneza atmosphere nzuri kwa mwanadamu ni pale kwenye maombi. Na haya yote yanasaidiwa na kitu takatifu au kuwa na haki. Maombi ya mwenye haki, maandiko yanasema yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa tukiwa si wenye haki, hatufati sheria ya Bwana, hatufati mipango ya Mungu, hatuishi maisha matakatifu, hatusamehi, hatuwabariki wengine, ina maana kuna possibility ya maombi yetu kutojibiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini pia tunaona maandiko matakatifu anasema tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Lakini pia Mungu anamwambia tuwe na upendo, tumpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu, lakini tuwapende na majirani zetu kama nafsi zetu. Kumbuka hayo yote yanaweza kukusaidia pale unapozingatia kutembea katika usafi, kutembea katika upendo, kutembea katika kumcha Mungu na kumwamini na kutokuwa na mashaka. Imani yako kwa Kristo ukiweka, alafu ukaomba, ukasoma neno, Alafu ukamwabudu Mungu, Mungu ataonekana, kwa sababu anasema hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Na ukisoma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19:20, anakuambia mtaomba maombi mengi, mtasoma sana, mtatoa sadaka nyingi, lakini hivyo vyote navichukia. Anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda maovu. Kwa hiyo dhambi unapoiweka mbali inafungua milango na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1 ile sura ya 5 mstari wa 18 anakuambia na yule ambaye anatembea katika usafi na kuikimbia dhambi, ina maana atamshinda mwovu na mwovu hamgusi. Haya niliyokufundisha ndo tiketi yako ya kumpendeza Mungu, Mungu kuonekana, Mungu kukuita, Mungu kukupa vipawa, kwanza kutembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Uwe ni muumini, uwe ni mchungaji, haya zingatie, yatakusaidia sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba wa mbinguni anakupenda. Unapomgeukia hataki upotee, hakuchukii wewe, anachukia dhambi zako. Soma kile kitabu cha Isaya 59:1 na 2, utagundua ni Mungu yupi tunayemtegemea, tunayemtumikia. Ni Mungu mtakatifu, ni Mungu msafi, anayetaka tushike sheria zake, amri zake, hukumu zake. Na Yesu anasema amri zangu si nzito, na ni amri mbili tu: kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu zote, na kuwapenda majirani zetu kama nafsi zetu. Na tunapompenda Mungu, jua hatutozini, hatutoiba, hatutosema uongo. Tukiwapenda majirani zetu, ina maana hatutowasengenya, hatutolala na wake zao au waume zao, na hatutofanya matendo machafu ya umbea na uongo ya kuwaumiza wengine. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.